Basi hapa tuko kwenye kamji ka Bwana hapa.
Maua.
Tuko kwenye mji wa Bwana hapa Kigamboni.
Ndio.
Kwa kweli.
Ukiona hapa tunakula machungwa haya mengi, unaweza kusema ni yale ambayo tulikuwa tunayaonaga kwenye picha yale. Tuna download picha mtandaoni, lakini hapa leo tunayaona live kabisa kwa macho yetu.
Eden.
Tunakula pia
Hapa tupo tunakula kula hapa. Tunamshukuru Mungu sana sana kwa sababu ya wema wake mwingi juu ya maisha yetu na kutusaidia.
sana.
Sana sana sana.
Watu tulikuwa tumechoka kabisa, tumetokea kijijini ambako tunajitwisha maji.
Hata kuja da tukuwaza.
Tunajitwisha lindoo la maji mtoni kabisa mbali kule. Lakini leo hii upo na relax kabisa na machungwa yako karibu na wewe.
Ka upepo kazuri.
Hamna cha kujitwisha ndoo. Hamna cha kwenda kulima wala nini. Tunabanana hapa hapa mjini kupitia elimu ya Biblia, kwa sababu anasema aliwajaza roho
Ni kuishi na mwenye miti.
Ndio.
wakabuni vitu, wenye kuchonga mawe, wenye kudalizi, wenye kufanya nini. Kwa sio lazima ukafanya kazi ngumu.
Eh.
Kikubwa tu uelewe kwamba Biblia ilitaka nini, sababu unajua kujaza roho basi ni kunena kwa lugha, kumbe kujaza roho ni kwenda kubuni.
Ipo poshikado.
Utasoma mwenyewe Kutoka 35, Kutoka 35 mstari wa ngapi utautafuta mwenyewe pale pale, mwingine wa kwanza, mwingine wa ngapi. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana, ujue tu kabisa inawezekana kuishi kwa raha hapa hapa
Njia
Hata tukisema kwa Yesu
duniani.
kumtafuta Mungu sio ya
kuzuri inaeleweka.
Hapa si wazi kwamba nitakula nini, nikikatiza tu jioni nikuchuma machungwa basi nakula.
mateso.
Eh. Hata mimi nakula chungwa.
Tuonyeshe na huko hapo tunakula machungwa.
Mwa.
Jamani.
Njia ya
Njia ya Mungu
Namfurahia Mungu sio tu.
kumtafuta Mungu sio njia ya dhiki
sio ya mateso.
Sio ya mateso, njia ya kumtafuta Mungu.
nyingi.
Kwa kweli, mwe.
Hapa hata tukisema kwa Yesu ni tambarare.
Tungekula wapi machungwa kama haya?
Mtumishi.